Ulijifanya mjanja kutukimbia, si ndio? Hivi ulihisi sisi hatutokuona? Wewe bado akili yako ndogo sana. Ndogo sana. Sisi mwenzako dunia iko mkononi.
Unajua mimi nyinyi siwaelewi. Kwani mnataka nini kwenye maisha yangu? Si mniambie mnachokitaka? Eh? Yaani kuendelea kunishikilia na sijui mnataka nini kwenye maisha yangu. Eh? Hebu nyosheni maelezo kwamba tunataka hiki na hiki, kama naweza kukifanya nikifanye, lakini sio nyinyi kuendelea kunizuia. Eh? Naomba mniruhusu niondoke bwana. Hii nchi ya watu huru na mimi na uhuru wa kila kitu, niruhusuni niondoke. Nahitaji amani na uhuru, na uhakika nchi yangu uhuru ni kitu pekee ambacho kimeweka mbele. Kwa nini mnanizuia?
Tunachokitaka tunakifahamu sisi. Hupaswi kukijua wewe. Sijui unanielewa? Hello. Sonia. Nipange damu yangu. Wapi? Yule alikuwa anakusumbua akili, anakuchanganya ubongo. Niko naye. Niko naye sasa hivi hapa ninavyokuambia. Sasa cha msingi njoo pale katika ile jumba gumu. Yeah. Yeah. Fanya hivyo jamaa. Poa poa.
Yaani nikuhakikishie tu, rafiki yangu Abi akifika hapa na akijua kinachonisibu mimi rafiki yake, nyinyi mtaisoma namba, tena mtaisoma namba kwa Kirumi. Jinsi ninahisi nyinyi ni wajanja, lakini Abi akifika hapa kila kitu kitakuwa sawa. Endeleeni. Hakuna maumivu yasiyoisha na ikafata furaha. Chochote mnachokifanya kwangu kitageuka kwenu.
Hivi bado unaishi katika ulimwengu wa abunuwasi, si ndio? Hivi unavyofikiria sasa hivi utatoka tena? Na usichokijua kwamba mwanangu anakumaindi kinoma. Yaani kwa jinsi ulivyomfanyia, ujue ndo mwisho wako. Akifika utalegezwa sana miguu, atakupiga sana.
Busu la moto. Busu la
Wanasema ukiwa viwanja vya nyumbani ndio ulie kujiachia. Ngoja nilie uchungu utoke wote. Ile changamoto kulia kote kumechoza toke, sijui changamoto iko wapi hapa. Ila machungu nayo, uchungu upo. Inaona nchukua mtu ambaye tayari lishahidi kunikia vitanda, godoro, nguo, kila kitu, maisha yangu yakawa amenyooka tayari mazuri tu. Alafu ndo huyo wanambeba. Wananchukua mtu wa maana. Wanaliacha futuko ndani limekaa tu humu ndani limejaajaa ndani humo. Halina faida yoyote, linalala chini kama nyoka. Wameliacha baada ya kulichukua lenyewe life, wananchukua mtu wa maana. Wananchukua mankali mampenzi mwenye posho. Ah, bora nchukua dada tu.
Hivi wewe Chadi una matatizo gani kwani? Eh? Hivi ni maana unasema watoto wa mwisho hawa wanakuja na mikosi, yaani kufunga kizazi wanafunga na mikosi. Ndio ilivyo wewe. Yaani mimi ningejua kwamba wewe ndio unakuwa mtoto wa mwisho wewe. Wallahi mimi ningetilia mama hata dawa kidogo hivi, ungekodoboka tu. Sasa wewe mimi unafikiria mimi hapa nikifa mimi hapa nimedondoka pu. Nimekwenda. Wewe unafikiria unaishije hapa mjini? Wewe una ndugu wewe mjini hapa kusema ukitoka hapa utaenda kwa mtu fulani. Halafu Chadi, hivi kwa nini unapenda kuharibu shughuli za wenzio? Kwa nini uheshimu shughuli ya mwenzio wewe? Yaani jana msibani umesubutu kunitia aibu. Watu wanapita mtaani, yule pale ndio alikuwa anadai ulisi. Wewe unadai ulisi pale kama na. Si ukadai kwenu? Wewe si una wazazi wewe?
Naenda kadai kwenu ulisi. Wewe umeshikilia msibani pale. Nataka ulisi, nataka nyumba, nataka nini? Wewe una uhusiano gani na yule? Wewe jamaa yako yule.
Bika huyu likawa mpenzi wangu, kwa hiyo pale nimeenda kudai kilicho kawa changu. Na kuangalia jinsi gani naweza kunilea mtoto ule jukuu. Sasa hapo sasa hivi unasema tu kutia aibu. Mtoto tia aibu kwenye msiba wake.
Mama we. Kweli dunia hii imekwisha. Yaani imekwisha na inaenda ukingoni kabisa. Kwa hiyo unataka kuniambia bibi Kauya yule wewe alikuwa mpenzi wako?
Msinitaje na kukumbusha majonzi, nasikia kulia kweli, yani sinitaje Bika huyo mtu huyo. Huyo ndo mwanamke wa maisha yangu, na ndo kawa ameahidi kila kitu kujaza ndani humo.
Ah, basi. Usichana nkeke tayari. Sasa nikutaarifu kama ulikuwa hujui. Mambo ya kuvamia vamia, unavamia vifo visivyo na akili. Yule bibi Kauya yule alikuwa ameathirika.
Unavyosema kuathirika hapo. Yaani kuathirika kwa namna gani? Yaani unazungumzia nini hapo?
Yaani inamaanisha kwamba bibi Kauya yule alikuwa ana ukimwi.
Acha bwana wewe bwana utani huu, acha kuongea maneno ya kashifa kwa mtu alifariki, acha kusingizia mambo mazito mazito hayo.
Sasa wewe ninakwambia kila siku mimi nilikuwa nakubembeleza sana tu. Mdogo wangu nionyeshe wifi yangu nani? Mdogo wangu mwanamke ulimpata huyo wa wapi? Ana mambo gani? Ana maendeleo gani? Wewe ulikuwa unanificha. Ulijua sijui nikimuona nitakufitinisha. Laiti ungeniambia kwamba mwanamke wenyewe bibi huyu, mimi ningekwambia pale usiingie. Pale vibaya sana. Lakini wewe umejifanya kunificha ficha mpaka umeenda. Yaani umekimbilia moto kabisa mwenyewe. Sasa niambie. Vipi? Umechapa mara ngapi pale?
Ah. Kila siku tu, kila siku ile kama akiniambia njoo mimi huyo ndo ngilinki ya juu naenda kugusa mali. Tena nilikuwa unacheza bila ndala, wewe bwana muongo unanzushia, muongo. Muongo.
Wanasema kwa elini, kwa elini, kwa elini, mtani kwangu kwa elini, dada Makonde kwa elini, msalimie Kiliku. Yaani wewe ndo nakuunaaga hapa. Wewe kwa heri kabisa. Sasa mimi sitaki ugonjwa nyumbani kwangu. Kwa sababu wewe hapo ulipo nina wasiwasi na wewe. Tena wasiwasi wangu unaenda kuwa kweli. Sasa hapa leo tunatoka hapa moja kwa moja tunaenda kupima. So ninapima hapa tunaenda kupima kwa sababu kukuhakikishia wewe hapana. Yaani ninaenda mimi kujilinda mwenyewe. Kwa sababu nina mashaka na wewe. Sasa sije damu yako inadondoka donde, naikalafanya mimi na mimi napata ugonjwa. Wakati sina mambo ya kijinga kama hayo. Sasa leo tunatoka hapa Beneti tunakwenda kupima.
Sheria za nchi nazijua. Sheria ya nchi hii najua na katiba yake. Mtu kupima hiari, huwezi kunilazimisha kupima mimi. Nataka kupataje kamoyo.
Sheria ya nchi inasema inawabeba wanaojua kujitegemea. Sio wewe mjinga unanitegemea mimi kuanzia kwenye kula, kulala mpaka mavazi. Alafu ujifanyie hapa kunikatalia. Kwa siendi kupima, una ujeuri huu. Mshenzi unaenda kupima wewe leo.
Mimi siendi kupima, siendi kupima wewe.
Kwenda huko.
Za saizi
Kwema tu, karibu.
za hapa.
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuendelea salama, ila dada yangu bado anaendelea kulia tu.
Ni kweli sisi wanawake tunachukuaga muda mrefu sana kusahau, lakini hivi marehemu bibi alikuwa na watoto wangapi?
Alikuwa na mtoto mmoja ambaye ni baba yangu mzazi, ila ndio aliyotangulia kufariki. Miaka yote hii tumelelewa na bibi, na sisi tulimgeuza kama baba mama.
Poleni sana.
Asante, karibu.
Haya, asante.
Kali ni mwanangu, yaani sikutegemea kwa kitu ambacho mkifanya. Mimi ndiye mwanamke mwenzio, uliniambia una mchumba wako unamchunguza, au umefika kwenye kumchunguza ushamaliza, si ndio ungeniambia mimi moja kwa moja? Wanyanyua mguu wako nenda kumwambia babako mdogo. Yaani kiukweli umenisikitisha sana, sikupenda hilo jambo hata kidogo.
Kwani mama mdogo, mimi sioni kama kuna kosa.
Ikiwa baba mdogo ndo mkubwa wa familia. Ndio maana niliamua kiheshima tu kumwambia yeye.
Lakini mimi mwanamke mwenzio, ungeniambia alafu mimi ndio ningeenda kumwambia babako mdogo. Kwani tatizo ingekuwa nini hapa? Au kuna shida gani ambayo ingetokea mpaka wewe utokee hapa ukamwambia babako mdogo? Unajua sasa hivi babako mdogo na mimi hatuna maelewano kabisa. Anahisi mimi namchiti na mwanaume mwingine nje. Yaani wewe acha tu. Yaani najitunza sana. Na kaa sina hata muda. Unajua kabisa babako mdogo anasafiri, kuna magari anakaa muda mrefu. Lakini mimi aka sina hata kielele cha kuona mwanaume mwingine. Na sio kwamba sitongozwi, na atongozwa. Lakini namheshimu mume wangu, namwekea heshima. Sina huo muda kuwa na mwanaume mwingine aliyakuwa mume wangu mimi ananiridhisha kila kitu. Ananipa kama sio kula kila kitu, na akija mambo yote yanakaa sawa. Lakini muda wote ananihisi mimi na mwanaume mwingine sijui nini. Yaani mpaka yani unajua simuelewi babako mdogo sasa hivi.
Hivi mama mdogo, ni kweli hauna mahusiano?
Hivi unajua unanivunjia heshima. Mimi ni mke wa babako mdogo. Hupaswi niambie maneno hayo. Hivi unajua najitunza kiasi gani? Nateseka, hayupo, anakaa huko miezi miwili. Sihangaika hata na wanaume wengine kwa kujitunza na yani namfichia mume wangu siri yake. Alafu leo yeye anaanza tu kunituhumu tu vitu ambavyo hata vieleweki. Sipendi kama nini, na wewe sijapenda tabia yako.
Samahani mama mdogo kama nimekosea kuuliza hivyo. Sikujua kama ingekuchukua kiasi hiko.
Sio kama umenikosea. Umenikosea sana, tena sana. Sijapenda hata kidogo. Yaani wewe na babako mdogo wote wale wale tu.
Jikaze, usiwe hivyo. Bibi yako alikuwa ni mtu mwema sana kwetu. Alikuwa anatupa huduma za kijamii bila kutubagua. Bibi yako alikuwa anatupa huduma za kijamii bila hata kutubagua. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwema sana.
Sawa, usijali kuhusu hilo, nitajitahidi. Lakini moyo wangu unaniuma sana. Tumebaki na mzazi mmoja tu, naye katuacha.
Najua inauma hata ingekuwa kwangu, lakini jikaze. Cha msingi ni kumuombea tu.
Sawa.
Nimegundua nyie mnanizunguka, mnanigeuka. Huu mpango tulikuwa tupo wote. Kwa nini nyie hamnipi mimi taarifa? Eh?
Wewe upasi kupewa neno lolote kwa sababu wewe ni lopolopo.
Sijakusikia vizuri, ulikuwa una kwa matatizo sauti, nishakwambia unaongea juu unasema.
Wewe ni lopolopo na ndio maana sikwambii kitu chochote.
Wewe ulishanisikia wapi mimi nalopoka? Mimi sio mlopokaji. Mimi nakolomeo, natunza siri. Wewe niambie bwana. Alafu wewe nakuona sasa hivi uko na bosi Deko. Mnanizunguka. Kuna jambo mnapanga afu hamtaki kuniambia eh?
Yaani usichokijua kuhusu Deko, amejisafisha kabisa. Hataki kabisa kuwa katika haya matatizo. Na ameenda mbali na kuungana na mimi, japokuwa anamuogopa Abi. Ila kwangu mimi siogopi chochote kile kwa sababu nataka haki itendeke. Na kwa kuwa mimi ndo nilikuwa sababu ya kwanza kuivuruga ndoa ya Butua, lakini mimi huyo huyo ndo nitakuwa wa kwanza kuirejesha ndoa ya Butua. Na nitatumia kila jitihada, kila njia. Na ndio maana hili jambo nimelipeleka kisheria.
We muongo wewe. Wewe nishakujua wewe muongo. Unanidanganya eh? Naomba tu niambie ukweli.
Wewe upaswi kujua kitu chochote kile.
Subiri kwanza bwana wewe. Sio unashika tu mtu na mbuluta buluta kumpeleka hospitali. Wewe mara mwisho kwenda kutibiwa lini? Unajua utaratibu sasa hivi ukoje? Utaratibu umebadilika, mambo yamekuwa tofauti. Mkienda pale lazima mpime wote. Yaani mimi na wewe tupime wote. Na hapo ninaulizwa, wewe huyu nani yako? Inabidi uwe mpenzi wangu, haya wewe nani yako? Wewe si dada. Yaani niache mimi nani.
Wewe chizi nini wewe? Sasa kupima kwangu mimi kuna kuhusu nini? Yaani wewe kujua lini nimeenda kupima wewe kuhusu. Yaani sasa hivi tunachokiongelea wewe kwenda kukupima kwa sababu wewe uko chini yangu na nina majukumu yote ya kukutekelezea mgonjwa wazimu. Na kuhusu mambo ya daktari, daktari nenda kumwambia kwamba mimi unaoniona mimi dede yake na huyo mtoto mwenye mambo ya kikubwa ngoja. Sasa nataka kumpime tujue hali yake.
Kwanza hata Uswahili msema mtu kiruka gana kwanza na nyonga. Unanipeleka huko nikienda kuzima nkafa. Nikipata majibu ya ajabu alafu nikazimia pale. Sijajiandaa bado kwenye akili. Niache kwanza niende nyumbani nikafikirie, alafu kule nitaenda mwenyewe kwenda kupima.
Sasa wewe unategemea kwamba unavokana wakubwa, unavong'ang'ania wakubwa, unaleta nao wazee wazima wenye magonjwa yao waliozaliwa wametokea ujanani mpaka wanafikia uzee, magonjwa yameyashinda. Wewe unaingia ingia, unafikiri unaweza kupata majibu mazuri hapa? Wewe usinichanganye, usiniharibie mudi kabisa, umenielewa? Mpaka dakika hii umenichanganya na unaendelea kunichanganya. Twende huko.
Ndio wako. Huyo.